Mtazamaji, unafahamu kuna magari ni ya kifahari duniani. Katika magari ya kifahari kuna magari kama Bugatti, Ferrari, Hummer, lakini kuna gari ya kifahari zaidi duniani inayojulikana kama LAMBORGHIN. Sasa leo nataka nikakuambie LAMBORGHIN ni gari ya aina gani, inatengenezwa wapi, historia yake, ina uwezo gani, kwa nini inauzwa gharama kiasi hicho, yaani mabilioni ya fedha. LAMBORGHIN ni gari zinazotengenezwa kwa ajili ya matumizi ya kifahari, yani luxury use, luxury car. Ni gari ambazo zinatengenezwa nchini Italy. Kampuni ya LAMBORGHIN ilianza mwaka 1963 na alianzisha kampuni hiyo alikuwa anaitwa Ferruccio LAMBORGHIN. Kwa hivyo jina la LAMBORGHIN limetokana na jina la mwanzilishi, yani founder, Ferruccio LAMBORGHIN. Ni gari zenye spidi ya mpaka kilomita 350 kwa saa, ni spidi kubwa kuwahi kutokea. Haishii kuwa na spidi hiyo, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kupokea spidi, yani ku accelerate, ambapo ina uwezo wa ku accelerate kutoka spidi 0 mpaka 180 ndani ya sekunde 3 tu. Sekunde 3 ilikuwa iko kwenye spidi 0, sekunde 3 zijazo inakuwa iko kwenye 180. Ni uwezo wa kipekee na ni spidi ya kipekee au uwezo wa haraka wa kuaccelerate, yani kuchanganya. Kwa kifupi gearbox yake na maana iko imara sana. Inapokuwa 180 manake ishahama gia kadhaa hapo katika sekunde hizo hizo 3. Nini historia yake? Mwanzilishi Ferruccio LAMBORGHIN, unaambiwa mwaka 1963 ndipo alipoanzisha kampuni ya LAMBORGHIN, na wakati inaanza alianza kwa kutengeneza tractors. Unaambiwa mwanzo kabisa LAMBORGHIN walikuwa ni watengenezaji wa trekta kwa ajili ya kilimo. Lakini siku zilivyosogea, unaambiwa mtaalam alifikia kipindi akajikuta anaanza kutengeneza magari ya polisi, na siku zilivyosonga alijikuta anaanza kutengeneza magari ya michezo na mashindano, yani sports car, na baadaye akaingia kwenye magari ya kifahari, yani luxury cars. Kampuni ya LAMBORGHIN makao yake makuu ni nchini Italy katika jiji la Bologna. Kwa sasa mkurugenzi mkuu mtendaji, yani CEO, ni Bwana Stephen Winkelmann. Huyu aliingia tangu mwaka 2016 mpaka sasa ndiye anashikilia. Nini upekee wa gari za LAMBORGHIN? LAMBORGHIN unaambiwa sio kila mtu ana uwezo wa kuendesha LAMBORGHIN, na kwa kifupi huwezi kujifunza kuendesha IST alafu ukafikiri kwamba unaweza kuendesha LAMBORGHIN. Badala yake ukiagiza LAMBORGHIN unatengenezewa, kisha unapelekwa katika mafunzo maalum kwenye chuo maalum kwa ajili ya kuendesha LAMBORGHIN. Yaani ni chuo maalum kwa ajili ya udereva wa gari ya LAMBORGHIN, kinaitwa LAMBORGHIN Winter Academy. Hebu imagine gari unanunua alafu ina chuo chake cha driving, kwa sababu huwezi kuidrive kwa sababu unajua kudrive, bali yenyewe pia ina mifumo yake tofauti kabisa. Lazima uendee chuo upate na kadigrii kake, sio ka diploma, ka certificate kake ka kuendesha, kisha ndio unaweza kuendesha. Haishii hapo, ukifika popote pale katika nchi zilizoendelea ukiwa na LAMBORGHIN, traffic akikusimamisha hahitaji kuona leseni yako, bali anahitaji kuona leseni ya uwezo wa kuendesha gari ile aina ya LAMBORGHIN, kwa sababu ni gari yenye uwezo wa kwenda spidi zaidi ya 350 kilomita kwa saa. Kwa hivyo lazima uwe na leseni yake maalum kuonyesha kwamba wewe una uwezo huo. Hebu imagine gari aina ya LAMBORGHIN ina uwezo kiasi gani, gari ya kibabe, gari ya aina yake. Kwa kifupi, hivyo ni baadhi ya vitu vya kipekee vya gari aina ya LAMBORGHIN vinavyofanya gari hiyo iendelee kuonekana ya thamani na iendelee kuuzwa kwa gharama kubwa zaidi. LAMBORGHIN ni gari ambayo ndani imekuwa equipped na kila kitu kuanzia internet, mifumo ya kompyuta. Yaani kwa kifupi, ukiuzwa gari ile umeuzwa full package.
Wakati huo huo LAMBORGHIN unauziwa gari na kisha ikipata tatizo lolote basi unatumiwa fundi kuja kukurekebishia. Hebu imagine, kwa ndani ya miaka 3 gari ikipata tatizo lolote, fundi atatoka Italy katika jiji la Bologna, atakufuata wewe kwa gharama zake. Kama kwenda na kurudi ni milioni 6, basi watamgharamia hao LAMBORGHIN wenyewe aje akutengenezee gari yako na kisha arudi kwenye nchi yao. Kwa nchi ambazo kuna gari nyingi aina ya LAMBORGHIN, basi wameweka fundi special kwenye nchi hizo ambaye ikitokea tatizo lolote kwa mmiliki wa LAMBORGHIN basi ataenda na kwenda kurekebisha. Maana sio gari ya kusema tu anatoka tu mtu amejifunza funza mtaani tu huko kama makanika wetu hao, kisha unasema anaigusa gari ile, atazingua. Kwa kifupi ataiharibu badala ya kuitengeneza. Hiyo ndio LAMBORGHIN. Kumbuka wanakupa kwa sababu wanajua wamesha kufidia wapi. Ni gari ambayo inauzwa gharama kubwa sana. Unaambiwa LAMBORGHIN kulingana na matoleo zipo zinazouzwa kwa dola bilioni 11.6. Unakuja kukuta ni fedha ya Kitanzania kama trilioni 24 na 5. Kwa hivyo ni wanajua hata wakipata hitilafu ndani ya miaka miwili mitatu, ikapata hitilafu mara mbili tatu, wakaingiliwa hata milioni 50 60 kwa ajili ya matengenezo, stili katika bilioni 25 wakiingiliwa milioni 50 60 si lolote, si chochote, washapiga hela ndefu kwako. Ndio maana huwezi kumiliki ukiwa kizembezembe, ukiwa wa kawaida, lazima uwe una pesa kumiliki gari aina ya LAMBORGHIN. Kwa kifupi, hiyo ndio LAMBORGHIN na sifa zake, na ndio kinachofanya iwe inauzwa gharama kiasi hicho. Hebu gonga like, subscribe na kisha comment hapa Jenafa TV hapa chini ya video. Unasemaje kuhusu LAMBORGHIN? Nini unakifahamu kingine ambacho sijakitaja? Na je, nini kimekushangaza kuhusu LAMBORGHIN? Nini unaamini kweli? Nini unaamini kama sio kweli kweli hivi? Unaweza kuwa unahisi hiki ni uongo. Hem, tuambie kwa comment.